Harmonize na Kajala bwana ni watu ambao mpaka saizi bado hawaishi tunasema headlines, hawaishi headlines mpaka sasa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wamezidi kufanya dunia imezidi kuwa sehemu ya kuwazungumzia wao tena. Walishapewa jina kwamba wao ni Mr and Mrs Mabango, lakini naona wamezidi kuliendeleza hilo na kufanya katika kiwango cha juu zaidi ambacho kiuhalisia na wengi hawakukitarajia. Leo bwana, zimeenea picha zilizosambaa kabisa katika kilele cha mlima Kilimanjaro zikionyesha bango ambalo linaonyesha picha ya Kajala pamoja na Harmonize, ambayo hii ni picha yao ya siku ya kuvalishana pete ya uchumba. Yes, ambao wengi tuliishuhudia. Ilikuwa ni moja kati ya siku njema sana murwa kwa upande wa yeye Harmonize pamoja na Kajala mwenyewe. Ni siku njema by the way, twende mbele turudi nyuma, ni kitu kizuri ambacho hatuna budi kukishangilia na kukifurahia. Sasa bwana, hawa watu wameenda extra mile kwamba mabango yaliyokuwa yamewekwa awali yale hayakutosha. Kama tulikuwa na bango ambalo tuliliona lilimuonyesha Kajala peke yake, sasa tuna bango jipya mbali na ambalo tuliliona la birthday wishes, sasa saizi ni la congratulations. Alafu kikubwa zaidi ama kitu cha ajabu ni kwamba mwamba Harmonize kama kakausha hivi, hajaposti chochote, ila tu kazungumza jambo ambalo linakuja kuashiria kitu kuhusiana na bango hilo. Kwa upande wa Kajala tunafahamu tena wanawake, hakuna mwanamke ambaye hapendi kupendwa. Siku zote kwao ni furaha na ni faraja kuona ni kwa kiasi gani mume wake ama mpenzi wake anampenda. Basi yeye kashare vitu vingi sana na kazungumza maneno mazito ambayo nitakuletea hapa hapa Hatua TV. Unajua ni kwa nini mpaka ikafikia hatua wakabebeana mabango wakapelekeana juu ya mlima Kilimanjaro? Ungana nami sambamba kwenye hii video na kusihi sana usiende mbali na YouTube channel ya Hatua TV. Kama bado hujawa mwanafamilia, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha twende sambamba kabisa. Mara baada ya kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, itakujia itakupeleka moja kwa moja kwenye ulimwengu wa familia ya Hatua TV. Hapo utagusa alama ya kengele iliyoandikwa all notification itakayokufanya uungane na wanafamilia wengi zaidi duniani kote wanaoifuatilia Hatua TV. Sasa tukianzia katika story ya Harmonize kuhusiana na Kajala, leo zimeanza kuenea picha huku watu wakisubiri nyimbo mpya ambayo inaitwa Miss Bantu. Tunafahamu kwamba ni nyimbo ambayo inatarajiwa kutoka siku yoyote kuanzia leo. Walishasema ni Ijumaa na alishaweka muda Harmonize kwamba saa 12 asubuhi mziki mpya utakuwa umeshatoka, kwa maana ya kwamba tayari Ijumaa itakuwa ni siku ambayo yeye anaenda kuachia wimbo mpya. Lakini huku mtaani kimeenea ama stori kubwa ni juu ya bango ambalo limening'inizwa juu ya mlima Kilimanjaro na chocho mbali mbali za njia tofauti tofauti kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro, hizi zote zikisomeka kwa neno moja tu, hongera Harmonize na Kajala, congratulations Harmonize and Kajala, kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa Hatua TV tukaona si vema ili pite hivi hivi, tutatafuta wahusika ili waweze kulizungumzia swala hili, ambapo moja kati ya wahusika ni Kajala ambaye ameonyesha alama ya kushukuru kwa mpenzi wake, ambako amesema asante mpenzi wangu. Kwanza kabisa nikudhihirishie kwamba inasomeka katika kilele cha mlima Kilimanjaro, ambako inasomeka hivi: Kilimanjaro National Park, Tanzania, Barafu Camp, ambao anasema ni elevation ya meters 4673 meters, kwamba ni kimo ama urefu wa mita 4673. Lakini pia anasema vegetation zone ambayo hii ni Alpine Desert, ambayo anasema hii inatoka katika Barafu Camp mpaka Stella Point ambayo ni kama kilomita 4.3 ambayo inakuchukua masaa 6. Lakini pia Uhuru Peak ni kilomita 5 ambapo itakuchukua masaa 7 kupanda. Hiyo ni maelezo yaliyopo katika nguzo hiyo iliyoko juu kabisa ya mlima Kilimanjaro ambayo ina maandishi hayo, na chini ndipo ambako imefungwa picha ya Kajala pamoja na Harmonize ambayo kushoto kwa upande wa juu imewekwa alama ya sensa. Ina maana na wao wana promo sensa kwamba kuna umuhimu wa kuhesabiwa inapofika Agasti mwaka huu. Lakini pia upande wa kulia ni Tanzania The Royal Tour ambayo hii aliongoza mwenyewe mwongoza njia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ndiye ambaye mbeba maono wa hii Royal Tour. Sasa katika bango hilo maneno yaliyoandikwa ni Harmonize and Kajala congratulations. Hii ni moja kati ya kitu kikubwa sana nadhani katika maisha ya Harmonize, lakini pia katika maisha ya Kajala. Wameendelea kumake headline ni kwa namna gani mapenzi yanashamili. Kama kweli wa Makonde wanapenda kama Harmonize, basi Wahindi wakasome jamani, maana si kwa mahaba haya. Lakini sambamba na hilo, Kajala hakuishia hapo, pia aliposti picha za watu tofauti tofauti ambao wameamua kwenda kupiga picha na bango hilo. Bila shaka hawa ni miongoni mwa watu ambao wamepanda mlima Kilimanjaro, lakini pia wengine ni wale ambao walishiriki kwenda kuhakikisha bango hilo linafika mahala hapo salama salmini. Sambamba na hiyo pia akaja kuwajibu watu ambao walikuwa wanazungumza mambo mengi kuhusiana na yeye Kajala pamoja na Harmonize. Aliandika ujumbe huu ambao unasomeka hivi: Before you argue with someone, ask yourself, is this person mentally mature enough to grasp the concept of different perspectives? If not, there is no point to argue. Narudia, before you argue with someone, ask yourself, is this person mentally mature enough to grasp the concept of different perspective? If not, there is no point to argue. Hapa akiwa anamaanisha kwamba kabla hujabishana ama hujashindana na mtu yeyote yule, jiulize mwenyewe kwamba mtu huyu hivi ana ubongo uliokomaa kupitiliza, ama kwamba ana ubongo ambao umekomaa vema, kwamba anaweza akapata idea mpya, anaweza akapata uelewa mpya, taarifa mpya ama maarifa mapya ya utambuzi. Na ukishagundua kwamba huyo mtu hana uwezo ama hana ukomavu huo, upeo mkubwa wa uelewa ambao unaweza ukamfanya akajifunza vitu vipya, basi achana naye, haina haja ya kubishana naye. Kwa hii inaweza ikawa ni tafsiri ya moja kwa moja juu ya watu ambao walikuwa wanatafuta kwa namna moja ama nyingine kumsema Kajala, lakini yeye akanyamaza kimya. Nadhani huu ni ujumbe wao wa moja kwa moja kwamba hakuwa tayari kubishana na mtu yoyote kwa sababu alijua kile anachokifanya. Sisi ndugu watazamaji, lakini pia wanahabari, tunawatakia kila lenye heri katika maisha yao, waendelee kufurahia mapenzi yao, lakini pia Harmonize azidi kujikita zaidi katika kazi zake za muziki na kufika mbali zaidi kama ambavyo angetarajia, kwa sababu mwanzoni mwa mwaka kabisa alisema huu ni mwaka wake, na kweli ni kama alishatabiri mambo hayo, na kweli huu ni mwaka wake kabisa, kwa sababu mambo mengi yamefanyika na vitu vingi vya kihistoria amevifanya katika upande huu. Tunasubiri muziki mzuri hiyo kesho na ngoma yake mpya ambayo amesema itatoka hivi karibuni, kesho Ijumaa mapema kabisa, aliyoipa jina la Miss Bantu akiwa na mtoto kutoka uko Caribbean, Spice. Tusikilizie kesho itakuwa ni ngoma gani. Hii ni Hatua TV, usahau kusubscribe, turn on notification na kugusa alama kengele ili uweze kupata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Hatua TV with you everywhere.